Karibu katika banda la mradi wa TANPAC ambao ni mradi mahususi kwa ajili ya kudhibiti sumukuvu nchini. Mimi kwa majina naitwa Crepin Josephat, ni mratibu wa mradi wa kudhibiti sumukuvu nchini ambao ni mradi unatekelezwa katika mikoa 10 ya Tanzania bara, lakini pia unatekelezwa kwa upande wa Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba. Ni mradi wa serikali ambao unafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benki ya Maendeleo Afrika na Mfuko wa Dunia wa kusaidia miradi ya usalama wa chakula, yani GAFSP. Mradi huu chanzo chake ni mlipuko wa ugonjwa uliotokea mwaka 2016 17 kule katika wilaya za Chemba, Kondoa, Kiteto na kule Babati. Katika mlipuko ule watu walikuwa wanaugua, wanavimba matumbo, wanabadilika macho rangi na wengine walipoteza maisha. Na uchunguzi ulibainisha kwamba kuna uchafuzi wa sumukuvu kwenye mazao ya chakula ambacho walikuwa wakitumia hususan mahindi na karanga. Na kwa maana hiyo Wizara ya Kilimo kama wizara yenye dhamana na uzalishaji wa chakula au kwa maana ya usalama wa chakula nchini ilichukua jukumu sasa la kuweza kukabiliana na tatizo hilo, na ndio ukaanzishwa mradi wa kudhibiti sumukuvu nchini. Ni mradi wa miaka 5 ambao utekelezaji wake umeanza mwaka 2020 na unatarajia kuisha mwaka 2024. Malengo makubwa ya mradi huu ni kuimarisha usalama wa chakula, afya ya jamii na kukuza uchumi wa nchi kupitia ongezeko la mauzo ya chakula nje ya nchi. Kwa hiyo utaona kama lengo la serikali ni kuongeza export ya mazao ya chakula, kwa moja kwa moja tuna dhamana ya kuhakikisha kwamba chakula ambacho kinakuwa pelekwa nje.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.